Hekima na maarifa ushike hii neno. Njia ya kumcha Mungu ni kujitambua kwamba wewe ni nani. Kwa nini wewe uko katika nyumba ya Mungu? Kwa nini wewe uko mtumishi wa Mungu? Kwa nini wewe umekubali kufuata njia za Mungu? Haleluya! Pengine wazazi wangu hawajui njia za Mungu, lakini kwa sababu ambayo mimi nimeitanishwa kwa jina la Mungu, nikasiacha njia zangu mbaya na kuifuata njia ya Mungu, basi hekima na maarifa na kumwogopa Mungu kwa ile boma linapatikana, kwa sababu kuna mbegu ambayo imepandwa kwa ile nyumba. Amen. Mtu mmoja ndiye analetaka rehema katika nyumba, si watu wengi. Ah, pengine familia yote ya watu 20 hawajui Mungu, lakini kwa wale mtu wa 20 anakuja kukomboa ile boma kwa sababu ya kushika njia za Mungu. Amen. Haleluya. Unamcha Mungu, unaenda kwa njia ambayo inayostahili. Hebu tuangalie katika kitabu cha Zaburi, Psalm 34. Ni vitabu mingi, lakini utaenda kujisomea, ama kama sitamaliza basi Mungu ataleta siku ingine, nafasi ingine tuweze kuendelea. Mstari wake wa 34, mlango wa 34 mstari wake wa 7. Nasoma kwa jina la Bwana. Malaika wa Bwana hufanya kituo akisungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana, haleluya. Inasema ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akisungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Mungu anasungukia maishani mwangu. Malaika wa Mungu anasungukia maishani mwako. Malaika wa Mungu anasungukia katika jamii yako. Kama kuna yule mtu ambaye bado hajamcha Mungu, basi Biblia inasema ya kwamba malaika wa Bwana anazunguka, anazunguka, anazunguka akiokoa wamchao Bwana katika damu ya Yesu Kristo. Pengine familia yenu hakuna yule mtu ambaye aliyekubali kumfuata Mungu, lakini kwa sababu huko ndani ambao mchao Mungu, basi kuokoa kwa ile familia inapatikana. Kwa sababu gani? Umeitanishwa kwa jina la Mungu wetu Yesu Kristo. Haleluya. Nasema kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo, inafanya kituo, anapanda mbegu mahala pale ambapo haionekani kumcha Mungu, anapanda mbegu mahala pale ambapo haijulikani kwamba kunapatikana mtu ambaye anaokoa familia ile, anapanda.